Na kwingineko, katika juhudi za kuhamasisha vijana kuhusu afya ya uzazi, shirika la Youth for a Sustainable World YSW limezindua mpango wa elimu wa miaka 5 katika kaunti ya Kwale. Imebainika kuwa vijana wengi hawana ufahamu wa haki zinazohusiana na huduma za afya ya uzazi. Mwandishi wetu wa habari wa Kwale, Brivian Simiyu, anasimulia mengi zaidi.
Shirika la YSW likishirikiana na serikali pamoja na wadau wengine limezindua mpango wa vijana wa mwaka wa 2026 na 2030 utakaoangazia pia masuala ya uongozi na uundaji wa sera.
We are looking at addressing access to SRHR services. We know the challenges facing the young people in terms of access to services and information, so that will be well addressed in the interventions that the organization will be implementing.
We have been on this process, giving insights, sharing our perspectives and ideas on what to be grasped in this strategic plan. And we are happy. We have seen issues, youth leadership. We have seen continued issues on access to sexual reproductive health and rights for the young women and the youth in general.
Mpango huu unalenga kuzingatia changamoto za vijana zikiwemo ukosefu wa ajira na dhuluma za kijinsia hususan mimba za utotoni.
Na pia watatuwezesha sisi kuwa link na kuopen hizo opportunities kwa vijana. Kwa mfano kama ni Youth Fund, kama ni Uwezo Fund, saa hizi tuna kazi majuu inaendelea, tuko na nini Nyota, both skills and business development zinaendelea. Hizi ni opportunities ambazo ziko.
Na tunashukuru at least wametaja vitu yenye naweza amsha kina dada wafanye biashara, wakue kwa leadership, sauti zao watoe. Mambo ya GBV pia watakuwa awareness watakuwa wanapata.
Katika mkutano uliofanyika eneo la Msambweni, vijana wamekiri kuwa mpango huu utatoa suluhu ya kudumu kwa changamoto nyingi zinazowakumba maishani.
Kuna mabadiliko ambao ni positive yenye yamesaidia vijana, like kama kupea vijana mafunzo na kuwa link kwa hizo kwa hao stakeholders wenye like kama nini ofisa wa vijana kwenye kuna tunapata kuna grants zenye youth wanaweza apply na wakafanya biashara.
Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Simiyu.